Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya sana. Una furaha mchana wa leo? Basi awali ya yote namshukuru Mungu sana kwa nafasi ya kipekee sana ambayo ametujalia kuiona siku nzuri na ya baraka ambayo Mungu ametupa mchana wa leo. Lakini pia ni shukuru mchungaji na baraza lake kwa nafasi ambayo ameona kwamba naweza nikasimama ili kwamba angalau na sisi watu wa kijijini kule Bagamoyo tuje kuhubiri huku mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Bagamoyo wanawasalimu sana. Unajua sasa hivi ni kama nimekuwa mwenyeji wa Bagamoyo sana. Kwa hiyo huku ni kama nakuja mjini kidogo kutembea, kushangaa shangaa magari na magorofa marefu, alafu narudi Bagamoyo. Bwana asifiwe sana. Na kanisa lililo Bagamoyo wanawasalimia sana. Nimewacha asubuhi wakiwa wanajiandaa na ibada, basi mimi nikakimbia nije huku ili nionane na wapendwa wa Lighthouse. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo tunayo neno la Bwana. Tufungue maandiko Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 20. Tutasoma maandiko yote na kichwa cha somo unaweza kuandika nguvu ya ibada binafsi. Nguvu ya ibada binafsi. Nguvu ya ibada binafsi. Samueli wa kwanza, tusoma maandiko Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 20. Na mimi kila mmoja na Biblia ufungue ili twende pamoja. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 20, Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu mwa Efraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina la mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakakumpa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, Midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samweli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Tufungue tena kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Biblia inasema, naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabes akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabes akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana asifiwe sana. Tumalizie Yohana sura 4 mstari wa 23 na 24. Na kupitisha kwenye maandiko haya ili baadaye tutarudi kwenye kusoma ili tukimbizane na muda wetu. Yohana 4 mstari wa 23 hadi 24. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Tumesoma maandiko matatu. Tumesema kichwa cha somo letu mchana leo kinaitwa nguvu ya ibada binafsi. Nguvu iliyomo ndani ya ibada binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya vitu ambavyo Mungu anavitafuta na kuvifanya ni pale ambapo kwamba mwanadamu anapata nafasi ya kuzungumza na Mungu wake. Ni pale anapopata nafasi ya kuwa na muunganiko au kuwa na mahusiano na Mungu wake. Kati ya vitu ambavyo vinakosa katika maisha ya kila siku ya mwanadamu ni nafasi ya kipekee Mungu anayoitamani kwa mtu ili kwamba waweze kuwa na ushirika wa pamoja. Na kila siku inapokuchwa leo, Mungu anatafuta watu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili apate mtu ambaye atakuwa pamoja naye. Ndio maana kusoma kwenye kile kitabu cha Isaya anasema Mungu akachungulia duniani aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu fulani ambayo ana akili, ana ufahamu fulani, ili aone kama yuko anayemtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie nini maana ibada. Tunapozungumza ibada, ibada tunasema ni tendo la heshima ya hali ya juu linalotolewa kwa Mungu. Yaani tendo la heshima ya hali ya juu sana. Yaani ile namna ambavyo unaweza ukatoa heshima. Asubuhi nitoa mfano nikasema kuna watu wengi sana tunawaheshimu katika maisha yetu, na kuna baadhi wengine tunawapa heshima kubwa sana kuliko watu wengine, ni kulingana na nafasi zao walizonazo katika maisha yetu. Heshima unayompa mzazi wako ni tofauti na heshima ambayo unaweza kumpa mtu mwingine, kwa sababu maeneo mengi sana ya jamii zetu yana tamaduni tofauti tofauti, namna unavyoweza kutoa heshima kwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitoka hapa ukaenda, bali sisi kwetu nikitoka hapa nikifika mbele ya babangu natakiwa nipige magoti nimsalimie, pamoja na baba wangu wote nilionao. Kwa hiyo nikishakutana na babangu lazima nimpigie magoti nifanye nimsalimie. Hii ni heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Au tunakumbuka sisi zamani, wakati hata unakula huwezi kula mtoto unaongea mbele za wazee wako pale mbele, utarambwa bakora au utaturushiwa tonge la ugali usoni, ili ujifunze kwamba ukiwa mbele ya watu lazima uwe na nini? Na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja kwamba siku hizi zimeweza kuchakatuliwa kwa sababu ya mazingira tulionayo sasa na mchanganyiko ambao umeingia sana sana, lakini karibu kila mmoja ukirudi kwenye familia yenu kule kwenye mila na desturi, kuna hali fulani ya heshima ambayo inapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna heshima ambazo zipo. Ile heshima unayoiona kwamba ukifanya ili angalau ujulikane kwamba wewe ni wa tamaduni fulani, wewe ni wa ukoo fulani, kuna heshima fulani ukifika kule kijijini kwenu lazima uitoe, na watu watajua kabisa huyu ni mtoto wetu, hajachafuliwa kule mjini, bado yuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukienda ovyo ovyo watajua kwamba huyu mtu amepoteza kabisa asili yetu, yale mambo ya msingi hamna. Bwana asifiwe. Sasa katika namna hiyo hiyo, zile heshima tunazoziona kwamba ni kubwa kwa watu tulionao, kwa Mungu wetu ni kubwa zaidi ya pale. Mungu anatamani apate heshima iliyoko juu sana, ambayo inamwadhimisha sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunasema kwamba ibada ni kitendo ambacho kinafanywa kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Unapofanya ibada mbele za Mungu ni jambo ambalo unatakiwa ulifanye kwa hali ya unyenyekevu wa hali ya juu sana, ukiwa unaogopa na kutetemeka mbele za Mungu, kwa sababu uko kwake yeye aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukifanya katika namna ya ovyo ovyo inakupelekea mahali ambapo kwamba umeshindwa kumheshimu Mungu wako. Bwana asifiwe. Asubuhi wakati nimeweza kuhubiri, mtu mmoja akanijia akaniambia, Yesu mliofundisha, hebu tuambie, hivi unaweza ukaenda mbele za Bwana mnaenda kuomba ukiwa uchi? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana. Anajaribu kuoanisha au kuoanisha kuangalia hivi heshima ambayo kwamba unaweza ukapita mbele za baba yako ukiwa umevaa nguo za ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nyakati, ndio maana watu wengine ambao sasa wamejipambanua zaidi, unakuta kwamba hata kama amejenga nyumba na kachumba fulani mahali amekatenga kwa ajili ya kufanyia ibada na Mungu wake, ili kwamba aweze kupata nafasi fulani ya kuzungumza na Mungu wake mwenye heshima ya hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna fulani lazima tutengeneze mazingira ya unyenyekevu na utiifu mbele za Mungu tuwe nayo. Unapokwenda mbele za Mungu usiende kama vile ni mjomba, ni shangazi, ni babu. Mungu ni baba yetu, lakini hajatuachilia katika namna ya kujikuta kwamba tunajiachilia, hatumpi heshima anayostahili yeye kama yeye. Bwana asifiwe. Nakumbuka wakati niko kwenye bandi yangu kule Roma, nilikuwa tunatumikia kanisani kule. Jamii nitaka kuwa padri, baadaye nikabadilisha nikatoka. Sasa tulikuwa tukienda kule kutumikia, kuna mavazi maalum ukifika kule lazima uvae, yanakuwa yametunzwa kwenye kabati fulani safi. Sasa siku moja nikaenda Ilikuwa ni katikati ya wiki, nikawa nimevaa kanda mbili. Tumefika kule, padre akaniambia hizi kanda mbili kule madhabahuni haziendi. Kwa hiyo ikabidi niziache ili nije hapa peku peku natumikia, nikawa nimevaa peku peku, kwamba ukija na kanda mbili haruhusiwi kukanyaga madhabahuni kwa sababu ni mahali patakatifu, ili usije ukamtukanisha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inaonyesha nini? Kwamba kuna heshima fulani ambayo wanaitaka, yani uione kwa Mungu. Ndio maana kuna mahali pengine pa ibada tunaziona ziko ibada zingine za imani zingine, mtu anakwenda lile eneo huwezi ukaingia, kuna sehemu huwezi ukaingia hivi hivi, unaweza ukaingia msikitini na viatu, watakuacha salama, manake umeonyesha dharau kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mazingira ambayo kwamba Mungu anatamani watu wake wayafanye ili kwamba uweze kuleta heshima mbele za Mungu. Lakini pia tunasema kuabudu au ibada ni kuonyesha thamani, ni kuonyesha heshima mbele za Mungu, ni kuonyesha shukrani mbele za Mungu wetu, ni kuonyesha sifa mbele za Mungu wetu, kwamba yeye anastahili kusifiwa peke yake, hakuna mwingine anayestahili sifa. Ni kuonyesha furaha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kwamba uweze kukaa sawa sawa mbele za Mungu wako. Na ibada binafsi ni kitendo ambacho kwamba unatumia wakati wewe na Mungu mara kwa mara kwa lengo tu la kuonyesha pendo lililonalo kati ya wewe na Mungu wako, kwamba lazima uwe na nafasi muhimu sana ya kufanya ibada ya kwako binafsi na Mungu wako, na Mungu ndiye anayeitamani sana katika maisha yetu. Na ndio maana tunapokusanyika eneo kama hili, maanake unakuja hapo umeshajiandaa kufanya ibada, lakini hapo ulishafanya ibada ya kwako peke yako. Ukija hapa tunafanya sasa ile ibada ya mjumuiko. Kila mmoja akitoka nyumbani amefanya ibada ya kwake binafsi. Ukifika hapa haitakuwa ibada ya kawaida. Kwa sababu tutaunganika kwa pamoja, tunajikuta kwamba kila mmoja moyo wake alishaujitoa kwa ajili ya ibada ya mbele za Mungu. Kwa unapofika hapa ni muunganiko wa moja kwa moja, kwa sababu kila mmoja amekuja amefanya nini? Amejiandaa, amejiweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku moja nikawa nawaambia pale watoto wangu, nikamwambia kipindi ambacho hata mimi niliokoka, najua kwa waliookoka nyuma yangu, ulikuwa ukitoka hata nyumbani ukifika kanisani, tulikuwa hatuna prayer points kama tulizonazo leo. Yaani maombi unaandika pale tunaanza kuomba. Ulikuwa kitendo cha kufika tu kanisani tena mapema hata kabla wewe hujaanza. Ukifika tu pap unajibada kwenye kona pale unaendelea kuomba na roho anashuka unaendelea. Kwa hiyo ibada inakuja kuanza, kila mmoja moyo ulishakuwa basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu ulikuwa ukiona umechelewa ibada unaisikia hatia moyoni kabisa, hii ni dhambi, nimeshamtenda Mungu dhambi, unakimbia ili uwahi ufanye ibada kwanza. Lakini leo watu wanaweza kukuta hata kipindi cha sifa kimeisha. Nakuja nakaa naangalia naangalia. Yaani anakuja kuwakilisha kama alikuwepo. Kumbe hujaja kufanya ibada mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maandiko tuliyosoma ya kitabu cha Samueli, tunamtazama Elikana wakati wanakwenda kufanya ibada. Biblia inatuambia kwamba walikuwa wakifanya hilo mara kwa mara, maana kila mwaka wanafanya. Anasema anaondoka, kabla hajaondoka anachukua dhabihu, anampa Penina mke wake, anawapa na watoto wake wote wa kike na wa kiume. Baadaye anampa Hana ambaye hakuwa na mtoto. Na Biblia inasema kwamba anampa mara mbili kwa sababu hakuwa na mtoto, alikuwa anampenda sana. Maana ameiandaa ibada tangu akiwa wapi? Nyumbani. Anakuja moja kwa moja hekaluni kwa kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kulikuwa na maandalizi kwamba lazima ufanye maandalizi. Maana unapotoka nyumbani hata ukija kwenye ibada ni kanisani kwenye mwiko, lazima uwe umeshafanya maandalizi ya ibada. Moyo wako lazima uwe uko safi. Lazima dhabihu yako wewe umeshaiandaa kabisa leo. Unajua kwamba leo naenda kumtolea Mungu nini? Yaani sio ni ghafla tu kwamba unafanya tu ghafla tu. Maana ulishajiandaa kwamba toka nyumbani mimi sadaka yangu leo mbele za Bwana, maana na yenyewe ulishaitafakari moyoni na ulishafanya ibada ukatafakari kabisa kwa kwamba leo Mungu namtolea nini. Hatutoi imani kwamba kwa sababu ni utaratibu kwamba tuzunguke kwenye kikapu twende. Unajua sadaka ile ni dhabihu na inawakilisha pia Moyo wako mbele za Bwana. Kwa hiyo unapofanya pale, manake tayari ulishaiandaa tangu ukiwa nyumbani kwamba hii ndio sadaka ya kufanya wapi? Mbele za Bwana. Ingekuwa ni zamani kwamba ndio sadaka ya kuteketezwa mbele za Bwana. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo kwamba walikuwa wanayafanya Elkana. Lakini tunamtazama sasa Hana ambaye ndio mfano wetu tunaotazama. Hana anapita kwenye kipindi kigumu ambacho hana mtoto. Na bahati mbaya sasa mke mwenzie anaanza kumzomea na kumsimanga kwa sababu ya kutokuwa na mtoto. Hana kikake kinamuuma, hata anapochukua ile dhabihu kama amepewa mara mbili, haioni kama ni thamani sana, kwa sababu mke mwenzake anamsimanga kwa sababu ya kitendo cha kutokuwa na mtoto. Kwa hiyo yanayotokea kwamba sasa nifanyeje? Anaondoka anaenda hekaluni mwa Bwana. Biblia inatueleza kwamba hata kila alipokuwa anajiandaa kwenda hekaluni kwenye ibada, Penina alikuwa anamchokoza. Manake Biblia Kiingereza ikisema alikuwa anamprovoke. Yaani ni kama alikuwa anampa shutuma nyingi, kumvunja moyo, anamkasha tamaa kwamba wewe hata kama unaenda kufanya ibada huna chochote. Mimi sinaona kwangu nimetembea na watoto wote wanamtoa sadaka, wewe huna chochote. Kwa anaondoka yeye anamsimanga. Hana likawa linamuuma lile. Akaona hapana, isiwe tabu. Hapa ni kujizamisha mbele za Bwana. Naamua kufanya ibada yangu sasa binafsi na Mungu wangu, ili nijue kwamba Mungu ni kweli umeamua kunifunga tumbo kabisa moja kwa moja nisizae, ili niepukane na hizi shutuma za huyu mke mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akaingia hekaluni akaomba, maana amezama, yuko anazungumza na Mungu wake. Biblia inasema kinywa chake ni kama kilikuwa kinatikisika, kuonyesha hali ambayo kwamba alikuwa amejiconnect na Mungu wake, mawazo mengine amehamisha kila eneo, yuko serious na Mungu, anazungumza na Mungu wake. Mpaka Eli kuhani anafika mahali anamwambia kwamba wewe mwanamke, hebu acha ulevi ulionao. Maana acha hizo pombe unazokunywa kila siku inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Hana anamwambia yani pale alishtuka kwa sababu aliona kwamba huyu mbona kama anamshutumu nani kubwa sana. Akamwambia hapana, mimi kwanza nina uchungu moyoni. Na hapa si kwamba nimelewa, moyo wangu nimeumimina mbele za Bwana ili niweze kuipata haki yangu ya msingi nione. Akaeleza yote aliyokuwa nayo moyoni. Eli akaogopa akasema, kwa mantikio basi Bwana akujalie haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamtazama Hana anaifanya ibada yake binafsi ili aweze kuzungumza na Mungu wake, ili aweze kumfanya katika yale anayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi tunapata hata nafasi ya pekee sana kukaa na Mungu, mkazungumza na Mungu wako? Ni mara ngapi ambao kwamba unaweza ukajikuta umetenga muda fulani maalum kwamba huu ni muda sasa kufanya ibada yangu binafsi. Kwa sababu tuna ibada za ujumla kama hizi, tuna ibada za familia, lakini kuna ibada muhimu inayotakiwa ya kwako wewe na Mungu wako. Kuna mambo ambayo huwezi kuzungumza kwa mtu yeyote. Siku nilikuwa naambia baba, nikamwambia baba, kuna mambo ambayo huwezi kumwambia mke wako wala watoto wako wala mwingine yoyote, kwa sababu ni ya kwako. Nikamwambia kwa sababu wamama wao wana bahati ya kuzungumza, jambo likimkera ataongea, lakini wanaume aliweka moyoni. Atamwambia nani? Anamwambia Mungu wake kwamba wewe baba ulionifanya kuwa baba. Unajua kuna mtoto hapa anahitaji ada, sina, na huku nadaiwa. Kuna mtoto hapa ameshadai kiatu tayari kwamba kimeharibika. Sasa unajikuta kila mama anakuambia baba, kiatu cha mtoto kimeharibika. Mtoto anakuambia baba, kiatu changu kimeharibika. Kwa hiyo wewe unamwambia nani? Maana wewe unajisogeza mbele za Bwana ambaye ndio kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unafanya ibada yako binafsi, ili mnafurukuta huko mpaka mnaelewana, mkishaelewana mambo yakakaa safi, wewe unakuja tu unatema pochi, unaona watu wanafurahi. Lakini kuna mambo, kuna mahali fulani hivi umeminywa mwenyewe peke yako, unazungumza kwa peke yako. Wengine ukuta wanatembea barabarani tu anaongea mwenyewe tu hapo. Mambo yamekuwa ni mazito. Maana kuna nafasi ya kipekee sasa azungumze na Mungu, amimine moyo wake mbele za Bwana ili Mungu aweze kubadilisha yale anayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tumesoma kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati, tunamtazama mtu mmoja anaitwa Yabes pale. Mtu mmoja anaitwa Yabes. Huyu bwana alipozaliwa akajikuta bwana jina lake lenyewe lina utata. Kuna watu waga wanabadilisha na majina pia.
Yaani akakuta jina lake lina sasa alipozaliwa kwamba kumbe maana jina lake ni huzuni. Sasa kiasi kwamba mazingira haya yamempelekea mahali, amefika mahali hawezi kujinasua katika hali yoyote. Anaona mambo kama mambo mengi yamekwama kwa sababu ya mazingira anayoyapitia kwa sababu ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona na sasa ninafanyaje? Biblia inasema Yabesi akamlingana Bwana. Sasa akaanza kuomba haki yake ya msingi. Kuna mambo manne pale tunaona Yabesi anayafanya. Nikupe mambo manne ya msingi pale ambapo Yabesi ameyafanya. Moja, Yabesi anasema ungenibariki kweli kweli Bwana wangu, ungenibarikia kweli kweli, haya mambo mengine singekuwa ni tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ungenibariki kweli kweli, hata hii michango inayodaiwa sasa ningekuwa nimeshamaliza yote kazi. Ungenibariki kweli kweli, usumbufu unaopitia hii isingekuwa ni shida tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anazungumza jambo lingine la pili kwamba Bwana wakati anaponena maombi yake kwamba unizidishe hozi yangu, nizidishe hozi yangu, maana upanue mipaka yangu. Inawezekana nimefika mahali nimefungwa, naomba uongeze angalau mipaka yangu ili angalau niweze kufika mahali fulani. Anadai akiwa yuko mbele za Bwana, mbele za kiti cha enzi cha Mungu, anamlingana Bwana, anasema haiwezekani, bali na kuitwa ile jina kwamba mimi ni huzuni, sawa, ishaitwa, lakini sasa nakataa, naanza moja. Maanake unaanza kubadilisha mtazamo na fikra zake, anasema hapana, hata kama waliniita jina hili, lakini Mungu bado anaweza kubadilisha jina langu likawa zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Bwana, naomba unizidishe hozi yangu, maana upanue mipaka yangu, upanue hali zangu nilizo nazo, upanue maisha yangu yawe bora zaidi, ili kwamba niweze kukaa salama. Lakini jambo la tatu anasema mkono wa Bwana ungekuwa pamoja na mimi. Anapoomba anazungumza, anautaka mkono wa Bwana usimame katika maisha yake, kwamba kwa sababu mkono wa Bwana usiposimama katika maisha yangu sitoboya hapa, sitoki kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Musa akamwambia Mungu akasema, uso wako usipoenda na mimi siendi kule, kwa sababu nitakuwa nimekuacha huko. Kwa hiyo mambo yatakaa ovyo ovyo. Nahitaji mkono wa Bwana niweze kusimama katika maisha yako. Nahitaji mkono wa Bwana uweze kusimamisha. Peke yako uweze ukakaa ukaenda sawa sawa. Kuna mazingira ambayo kwamba unamhitaji Mungu sio kwa kawaida, kwamba Bwana hapa sasa ni wewe tu, kwa sababu kila nikitazama mbele sioni, nikitazama nyuma, pembeni, kushoto, kulia, sioni chochote. Kilichobaki Mungu, naomba unishike kwa mkono wako ili uweze kusimama. Mungu ukishajizamisha kwake, Bwana naye anasimama anafanya jambo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la nne, Yabesi anazungumza kwa habari ya kulindwa dhidi ya uovu, kwa sababu anatambua wazi kwamba Mungu ni mtakatifu, kwamba uovu ukishaingia tayari nafasi kwa Mungu hana. Kama Mungu alikuwa anataka kumfanyia mambo, hana tena nafasi. Kwa sababu Mungu unisaidie, nilinde na uovu usije ukanipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba aweze kukaa salama mbele za Bwana. Lakini yote ni kwa ajili ya kujiungamanisha mbele za Bwana, ili Mungu aweze kupanua mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapotazama sasa Yesu anapozungumza na wanafunzi na yule mwanamke pale kisimani kwenye Yohana tuliyosoma sura 4 mstari wa 23 na 24, anazungumza na yule mwanamke pale kisimani akimweleza Mungu anataka watu wa namna ipi. Amwambia kilio cha Mungu kilipo, anatafuta watu wanaoweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hawapati. Anatafuta mtu Mungu ambaye anaweza akajiconnect naye ili Mungu akapitisha shuhuda zake pale. Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza akasimama naye akafanya mambo mengine yakabadilika. Pale Mungu anaposema Baba anawatafuta watu wanaoweza kumwabudu katika roho na kweli, anasema saa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maanake Mungu anatafuta watu ambaye anaweza akajenga ushirika pamoja, ambao ukizama rohoni maanake unajiconnect na Mungu wako. Ukishajiconnect na Mungu wako, Mungu mnaanza kuzungumza. Asubuhi nikamwambia watu, nikamwambia unajua unapokwenda mbele za Bwana omba mpaka Mungu amekujibu, mpaka umepata jawabu lako.
Usiombe alafu ukaishama kutoka hewani ukajitia moyo tu. Omba mpaka Mungu akupe jawabu lako, kwa sababu yule ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikimbie kimbie, usikimbize kimbiza muda. Ukijiona kwamba alfajiri unaamka saa 12 unawahi kwenda kazini, basi amka hata saa 9 anza kumtafuta Bwana. Uwe na muda ambao una utulivu, ambao hauna heka heka. Yaani Mungu simpe ule muda ambao una heka heka. Kwa sababu Mungu anatafuta wakati. Kati ya vitu ambavyo Mungu anavikosa ni wakati pamoja na sisi. Nafasi ile, yani Mungu ya kukaa na wewe kuipata inakuwa ni shughuli. Kwa sababu unaweza ukajikuta mara nyingi uko kwenye shughuli nyingi unazunguka tu kwenye mitaa kule, unatafuta maisha kule. Lakini Mungu lazima pia uwe na nafasi naye, angalau upate nafasi na yeye Mungu. Kama unajua kabisa mimi saa 12 waga ndio naondoka naenda kazini, basi amka hata saa 9. Anza kumwomba Bwana ili Mungu akupe direction. Mungu akupe nafasi. Hata kama hiyo kazi umeajiriwa unajiaminisha kwamba ni ya kwako. Kuna hekima Mungu na busara anatakiwa akupe ili uweze kuifanya kibora zaidi. Kwa sababu Mungu anapotupa siku, kila siku ina baraka yake tofauti. Na kila siku ina namna yake ya kuiendea. Kwa hiyo unahitaji neema ya Mungu ya kukusaidia kuimaliza siku salama. Kwa sababu hujui siku utaimalizaje hii. Kwa hiyo kuna wakati unahitaji nafasi kwamba Mungu katika hiki basi nifanye nikifanye kwa ubora ule unaotakiwa ili Mungu wako atukuzwe. Sasa hayo yote huwezi kuyapata bila kuwa na nafasi na ibada binafsi na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tukae katika namna ambavyo Mungu anatuhitaji tupate muda naye ili kwamba tuweze kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli, na mambo yetu na maisha yetu yaweze kubadilika. Tunahitaji Mungu atusaidie ili tuwe na ibada binafsi na Mungu, tusiwe na ibada za kukimbia. Pata nafasi ya kuzungumza na Baba yako aliyeko mbinguni, kwa sababu Mungu anatafuta watu kama hao. Mungu anatafuta watu kama hao ambao wanaweza kubadilisha ulimwengu, ambao wanaweza kubadilisha mazingira. Kwa sababu tunaye Mungu mkuu. Katika kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa 28 anasema tunaye Mungu wetu asiyetetemeshwa kamwe. Mungu wetu ni mwenye nguvu. Mungu wetu ni mwenye uweza, ambao kwamba hatetemeshwi na mazingira ya namna yoyote. Yeye anasimama kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomuita ukazama ndani, ukafanya kama Hana aliyofanya au kama Yabesi akaamua kumlingana Bwana, unapata nafasi ya kujiconnect na Mungu wako. Maanake unafika mahali Mungu atazungumza na maisha yako. Mungu atatoa majawabu ya kazi yako. Kwa sababu Mungu atakupa direction na kukwambia, mwanangu, hiki hapa nenda kafanya 1 2 3 au ikifanya hivi. Kwa sababu ukishakuwa na ibada binafsi tayari hata ufahamu wako unafunguliwa. Akili yako inaongezeka ya namna ya kuwaza mambo na namna ya kufanya mambo. Utajikuta kuna mambo unayafanya kitofauti mpaka watu wanabaki wanashangaa kusema huyu jamaa anaonekana na akili nyingi sana. Kumbe hapana, ni nafasi unayopata na Mungu. Kwa sababu ukishamtanguliza Mungu afanye kwa ajili yako, naye Mungu anasimama, atafanya vitu vyake kimungu Mungu na kimiujiza ujiza, mpaka watu watabaki wanashangaa kwamba huyu mbona anaonekana hajasoma sana, lakini ufahamu wake uko juu sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Kristo yuko ndani mwako na wewe umemchagua kuwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukuze mahusiano mazuri na Mungu wetu. Mungu wetu anatutamani sana. Mungu anatamani ushirika mzuri pamoja na sisi. Mungu anatamani kupata ule muunganiko pamoja na sisi. Mungu anakutamani kwamba laiti ungelijua kwamba Mungu nini anachokuwazia. Sasa yeye anasema anatuwazia yaliyo mema kila wakati. Laiti ungefahamu Mungu anatamani nini kwako, usingepata muda wa kucheza, kwa sababu Mungu ametupa masaa 24. Pata nafasi na Mungu. Nafasi kama hizi za maombi, wanayosema maombi haya, kama wanakuja saa 1, wanakuja zako saa 10 mapema kabisa. Wanakuta angalau umeshakata hata masaa yako mawili. Iko unazungumza na Mungu wako na mambo yako kwanza, ili muhojiane. Unaposema unajua tuhojiane, unahojiana na Mungu wako kwanza katika yale unayoona kwamba yanakupa maswali magumu, ili Mungu aweze kufanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame.